Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameipongeza benki ya NMB kwa uwekezaji mkubwa wanaofanya kwa jamii ya Watanzania kupitia sera ya urejeshaji kwenye jamii CSI, na kuongeza kuwa miradi inayotekelezwa kwenye jamii ni ile yenye tija na maslahi kwa Watanzania wote na nchi kwa ujumla. Rais ameipongeza benki ya NMB muda mfupi baada ya kufungua rasmi skuli ya maandalizi ambayo imejengwa kwa ufadhili wa benki ya NMB na ugharimu shilingi milioni 800 huku ikiwa na uwezo wa kuchukua watoto wadogo zaidi ya 200. Skuli ambayo miundombinu yote ya msingi kwa wanafunzi kujifunzia ikiwa imewekwa na kujengwa kwa ubora wa hali ya juu.
Sasa ni shukrani kubwa sana tena sana kwa benki ya NMB kwa kufadhili ujenzi wa skuli hii, lakini kama alivyosema mtendaji mkuu Bibi Ruth kwamba toka tumeanza tamasha NMB wamejitoa sana, sio shule hii tu, kuna maeneo mengine wamejenga miradi mengine inayofanana na hii. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana. Nataka niseme tunategemea sana uwepo wenu na michango yenu. Hii ni skuli ya mfano sana, pengine ndani ya wilaya nzima. Kwa hiyo niombe huu sasa uwe ndio mfano wa shule zetu za Early Child Development, makuzi ya awali ya watoto wetu iwe namna hii.
Kwa upande wao, benki ya NMB wamesema ujenzi wa skuli hiyo ambao umezingatia viwango vyote vya utoaji wa elimu kwa watoto wadogo ni utekelezaji kwa ahadi walioitoa mwaka jana katika tamasha la Kizimkazi, na kwamba ujenzi wa shule maalum unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.5 katika wilaya ya Bahi mkoani Dodoma waliomwahidi rais mwaka jana utaanza hivi karibuni. Hiyo yote ikiwa ni utekelezaji wa sera ya benki hiyo ya kuhakikisha 1% ya faida wanaopata wanarejesha kwa jamii, hasa kwenye sekta ya elimu, afya, mazingira na majanga.
Tutajenga shule maalum kabisa ya shilingi bilioni 2.5 mkoani Dodoma. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kukutaarifu tu kwamba maandalizi yameshakamilika. Tumeshaonyeshwa kwamba shule hiyo tutaijenga Bahi Dodoma kwa shilingi bilioni 2.5, na Mheshimiwa Rais ni kuahidi tu kwamba kazi inaanza mara moja. Juhudi hizi za benki ya NMB zinaendelea tu kutambulika kitaifa na kimataifa. Hivi karibuni jarida kubwa kabisa la kimataifa la Euromoney limeitambua benki ya NMB kama benki bora zaidi Tanzania, lakini limeitambua NMB kama benki bora zaidi kwenye masuala ya mazingira, jamii na utawala bora.
Wakati huo huo, Rais Samia kaipongeza benki ya NMB kwa kuendelea kutambulika kimataifa na kwenye majarida ya kimataifa kutokana na ubora wa benki hiyo, ufanisi katika kuchangia uchumi wa nchi, urejeshaji kwenye jamii pamoja na masuala ya mazingira.
Niwapongeze kwa kutambulika duniani. Ni kweli nimesoma hilo jarida na nimeisoma hiyo article. Wanatambulika kwamba ni benki bora inayojali mazingira, inayojali jamii na utawala bora.
Skuli hiyo ya maandalizi iliyojengwa kwa ufadhili wa benki ya NMB kwa thamani ya milioni 800 na ambayo ina madarasa matano ambayo kila moja inaweza kuchukua wanafunzi 40, inaweza kuchukua wanafunzi 200 pia kwa wakati mmoja. Imejengwa kijiji cha Makunduchi, wilaya Kusini Moka wa Kusini Unguja. Ni mimi Daniel Pasco, Mlimani TV, elimu kwanza.